Wa West TV.
Hajawahi kucheza klabu bingwa.
Lakini unamuona bara lake alianza nalo.
Balaa alikuwa bila nini? La wapi? Mashindano gani? Yaani unapofunga goli umemfunga nani? Umemfunga golikipa wa timu gani? Umekabwa na mabeki wa timu gani? Kwenye mashindano gani? Ndio tunachoangalia sisi. Yaani wewe unapomchukulia Chama na Pacome Zouzoua. Sawa? Tunamwangalia Chama amecheza na mabeki gani na vilabu gani na mashindano gani. Alafu Pacome Zouzoua akachezea klabu gani, timu gani na mashindano gani? Acha balaa, Pacome Zouzoua unapomwona na ukubwa wake anazeeka hivi. Hajawahi kucheza makundi klabu bingwa. Maxi yule pale Manyema hajawahi kucheza makundi klabu bingwa. Umeelewa?
Kwa sasa ticha, unataka kuniambia safari yote ambayo umeizungumzia Young Africa kwamba hatoboi katika hatua hii ya makundi ambayo yeye anasema lengo lake limeshatimia, anachoangalia ni nafasi za mbele.
Kama watamwangalia kwa sababu Robertinho si wanaye nchi. Wamwangalie Robertinho anachezaje? Yaani yule Gamondi yule anatakiwa amwangalie kocha mwenzie anachezaje. Huku klabu bingwa unatakiwa ucheze kibingwa bingwa. Si umeelewa? Yaani klabu bingwa kibingwa bingwa. Tena na biliani. Sisi tumecheza biliani na TP Mazembe pale. Ball position 62 kwa 38. Tunamuongoza TP Mazembe. Ukisoma scoreboard 4-1. Tumeenda na Kaizer Chiefs. Sawa, na Kaizer Chiefs ball position 75 Simba, Kaizer Chiefs 25. Kwao soka site pale. Ukiangalia scoreboard 4-0. Si hatuna amna biliani, tushalichoka. Yaani tunachoangalia sisi sasa hivi ni magimbi, ni miogo, lakini timu isonge mbele.
Lakini mlikubali wenyewe kwamba mnafunga lakini furaha hamna. Hii mlikubali wenyewe.
Hey, tushachukua ngao bila furaha. Mtani tumempiga bila furaha. Tunaongoza ligi bila furaha. Tutachukua kombe la ligi bila furaha. Tumeingia makundi bila furaha. Tunaingia robo fainali bila furaha. Tunaenda nusu bila furaha. Hii ndio Simba baba. Mechi ya National na Al Ahly ni mechi rahisi sana kwa Simba. Kwa sababu Simba kashakutana na National Al Ahly mara tatu. 3 kwa 6. 3 tumecheza nyumbani, 3 tumecheza ugenini. 2008 tumecheza na National Al Ahly wapi? Tumecheza na National Al Ahly Mwanza, CCM Kirumba. Tumewafunga 2-1. Sio umeelewa? 18 19 tumecheza nao uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Tumewafunga 1-0. Sawa, 22 21 22 tumecheza nao tena Benjamin Mkapa tumewafunga goli 1-0. Sawa, goli amefunga nani? Amefunga Jose Luis Miquissone. Tukanda nyumbani kwao. Nyumbani kwao mechi ya mwisho tumetoka nao 1-0. Hapa 1-0 kule 1-0. Na maana ukianza katika uwiano wa mtoano, hii mechi tulikuwa tunaenda matuta. Kwa hiyo Simba ishatengeneza standard. Yaani Simba, Mo aliposema kwamba I'm going to brand Simba within 5 years in order to compete with the other big five club. Mo alikuwa anamaanisha na hajakosea. Tayari Simba ishatengeneza standard. Simba na Wydad umeiona shughuli ile. 1-0 hapa kule 1-0. Waarabu dakika 20 tu ndio wameshangilia, dakika zilizobakia wote uwanja uligeuka msikiti. Watu yawa yawa wanataja mitume tu mpaka mechi inaisha. Achana na Simba bro.
Ukiangalia uwiano katika mizani ya mechi hii, wewe unaionaje? Asilimia ngapi Simba nazo, Al Ahly ana asilimia ngapi?
Uwiano katika mizani mechi kila mtu anashinda kwake. Ila sisi kutokana na mfumo wa mwalimu wetu, huyu hata kwake tunaenda kumng'ang'ania. Lakini hapa hatupishe, hapa hatumwachi. Umeelewa eh? Hapa Al Ahly atoke anafungwa zaidi ya goli 2, I'm sure. Si umeelewa? Tukitoka hapa tukienda kwake kama tulichoenda kumfanya Wydad kule. Mohamed wa tano, mimi nina uhakika Cairo nao uwanja lazima ugeuke msikiti kama ulivyogeuka wapi? Ulivyogeuka kwa Wydad kwa mara ya kwanza.
Urejeo wa wachezaji wenu Enoki Inonga na Aishi Manula umeongeza nini kwenye kikosi?
Wale ni wachezaji wa Simba, lazima waongeze kitu, lakini for me, mi mtu wa mpira, sawa eh? Huwezi ukanipangia mchezaji ambaye hata mechi moja ndogo hajacheza, amekaa muda mrefu nje, alafu aje acheze mechi kubwa hii. Si umeelewa eh? Hii mechi ni kubwa brother. Hii mechi rais wa FIFA yuko hapo kaja. Kuna marais wa CAF, kuna marais wa mabara yote wanakuja hapo. Sio mechi ya mzaa mzaa. Kwa hiyo kimpira, sawa, wale wamerudi tunafurahi kwa sababu wamepona. Sawa, lakini kiuhalisia Kennedy mimi sina wasiwasi naye. Kennedy mechi na South Africa kule na Simba na Kaizer Chiefs aliumia Onyango. Kennedy akaingia akamaliza dakika 20. Alivyorudi hapa Kennedy alianza mwanzo mwisho, timu haijafungwa, haijapoteza. Kwa hiyo Kennedy mimi sina shaka naye. Yaani Kennedy siku zote hata akae nje miezi mingapi, lakini akija akiingia anaziba pengo, tunacheza fresh. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya hilo. Kama mwalimu atatumia, okay, I'm going to respect to him because this is what this is his work. Lakini kwa mimi sawa kwa sababu wachezaji wale walikuwa hawajacheza muda mrefu, basi hawapumzishe, waanze kwenye ligi taratibu taratibu. Lakini huku hii mechi kubwa hatupishe. Kikosi ni kile kile, Kennedy nyuma, Shemalon Shondo ngoma, Mzamiru juu, Baleke Chama kushoto, Saido Kulia Kibu Denis. Sabu baadaye Miquissone anaingia, Onana anaingia. Sawa na wengineo. Kwa hiyo mimi mechi sina wasiwasi nayo kwa sababu Simba ina historia na timu za Misri. Simba ishaitoa El Merreikh ya Sudani. Simba ishaitoa El Merreikh ya Sudani 2003. Hapa tuliwafunga 1-0, tukaenda kule tukashikilia bomba, wakatufunga 1-0, tukaenda kwenye matuta Kaseja adaka penalti mbili. Na wachezaji wale kipindi kile walikuwa kuna wachezaji wageni. Mchezaji mgeni pale alikuwa nani? Ramazani Waso. Tena alitoroka kwao Burundi huko. Ndio mchezaji mgeni, lakini wachezaji wote waliotumika kina Pawasa, kina Amri Stam, umeelewa bwana, kina Victor Costa, kina Emmanuel Gabriel, Christopher Alex, hawa wote walikuwa ni wachezaji wa ndani na tulimtoa El Merreikh. Sasa u National nani? National wenyewe wachezaji washachoka. Ukiangalia media zetu hizi zinawachambua wachezaji wa Simba eti wazee. Haya, twende kwa mfano kikosi cha National Al. Goalkeeper El Shenawy miaka 32. Sawa? Ukienda fullback huku anakuja Mohamed Gamal miaka 34. Ukienda upande wa kushoto huko yuko Ali Maruf miaka 35. Ukija katikati hapa Mohamed Satif miaka 34. Ukienda center kule Mohamed Al-Kabir miaka 35. Ukipandisha juu Aludieng namba 6 wao ndo ana miaka 28. Ukienda kulia Tau ndo ana miaka 28. Ukienda kushoto Shansiati ana miaka 30. Hapo wewe unasema wachezaji wa Simba wazee. Blalful.
Wala watani wenu wanakopa wanaamini kwamba hamwezi kutoboa, labda una neno gani kwao?
Yaani hawa ndo walivyo siku zote. Miaka yote hata tunacheza robo finali na Wydad Casablanca. Wakasema kama Raja Casablanca kaja kumfunga Simba hapa. Sawa? Tatu hapa tatu kule. Kwa hiyo Wydad Raja Casablanca anashika nafasi ya 6. Wydad anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba atoboi atapigwa nje ndani 6-6. Lakini mwisho wa siku hapa 1-0 kule 1-0, uwanja umegeuka msikiti. Hawa hawa ndo walirudi kweli Simba kiboko. Si unajua wana baraga baraga pua hawa. Umeelewa? Kwa hiyo hawa siku zote hawaisifiagi Simba. Simba always prove on the pitch but not on the all of the people. That's the Simba. Simba siku zote ni mtu wa kuprove wrongs of what? Wrongs za wachambuzi, wrongs za waandishi wa habari. Wengi hawaisemi Simba vizuri hata sasa hivi. Sasa hivi ukiingia kwenye media, wengine wamekosa kuongea mpaka wanaizungumzia jezi ya Simba. Wengine wanakuambia rangi eti zilizopamba pale za CAF ni rangi za nani? Za wenzetu hao wa upande wa pili. Lakini zile rangi mbaya zaidi ni za njano. Unaona wanavyojitukana? Yaani hao wanajitukana. Wewe ukisema kwenye media utaonekana wewe unawatukana. Lakini wenyewe wanajitukana. Wewe ukishasema rangi za CAF zile zilizopambiwa pale uwanja kwamba hizi rangi zinaeneza ushoga. Si ndio tafsiri yake? Maana yake zile rangi mbaya. Sasa zile rangi za njano. Si hatuna rangi ya njano, sio unaona? Mimi nang'aa na wekundu wekundu na weupe. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine sio vya mpira, tukae tuzungumzie mpira, tuchambue mpira. Ukitaka kuichambua mechi ya Simba na National, chukua kwanza nature ya mashindano. Haya mashindano mapya. Historia ya Simba anapoenda kwenye mashindano mapya anakuwaje? Simba huwa mara nyingi anapoanza mashindano, shindano lolote likiwa jipya, Simba yupo ndani, Simba hilo kombe aliachi. Yaani hiyo ndio historia ya Simba ujue. Alafu Simba ukishamkutanisha na bingwa mtetezi kwenye kugombania hela, Simba ana dogo. Wewe ukishaweka hela bwana, kuna wewe bilioni 27 sasa tuiache. Huyo bosi mwenyewe kavurugwa. Yaani yule bosi ana hela hapo anataka hela. Umeelewa? Kwa hiyo tunaangalia nature ya mechi, nature ya mashindano, tunaangalia National na Simba. Sawa? Walivyokutana mechi za mwisho, mechi ya mwisho Simba na National wamecheza mechi mbili. Hapa moja kule moja, Simba kashinda kwake, National kashinda kwake. Aggregate hapa ni hamna kitu hapa, moja kule moja. Ina maana tungeenda kwenye nini? Kwenye matuta. Mimi so umeelewa, mimi sio fee kabisa. I don't have any cohorts with what? With the National Hall. But all in all, sawa? We waiting for what? Tarehe 20 tunaisubiria game on the pitch. Si hatuongeagi sana. Yaani sisi tunaenda kuonyesha vitendo pale uwanjani. Thanks a lot.
Bana, vurugu unazoziona hizi zote ni kwa ajili ya Ahmed Ali. Ahmed Ali ametua bana maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, na vibe ni kama lote. Huyo hapo semaji la CAF Ahmed Ali anafanya yake hapo kukiwa na nyomi kubwa sana na mashabiki wapenzi na wadau wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia bila kusahau waandishi wa habari kama unavyojionea nao pia wapo Wapo. Na tukio linaloendelea hapo ni kubandika stika ambazo zinaonyesha mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly utakofanyika tarehe 20 Ijumaa.